Ndugu washiriki, mwelekeo wa ilani yetu uliangalia sana masuala ya watu, na ilani hii iliyozinduliwa hivi punde imejielekeza zaidi katika juhudi za kutandika misingi imara ya kuelekea kuinusuru Zanzibar, kama ambavyo wengi wetu ndani ya chama na nje ya chama wamekuwa wakisema kwamba Zanzibar inastahili kunusuriwa. Kutokana pamoja na mambo mengine, tulichagua sana mambo 10 ambayo yanawanyongesha sana wananchi wa Zanzibar kwa mujibu wa utafiti ambao ulifanyika kabla ya kuandika rasimu ya ilani na ambayo yalikuwa ndio msingi hasa wa kuandaa ilani hii. La kwanza, imeonekana kwamba wananchi walio wengi wanasikitishwa na ukosefu wa ajira zenye tija na staha. Lakini pia kuna mipango na mifumo ya fedha, mikopo na mitaji ambayo inadumaza uchumi wa wananchi wa kawaida badala ya kuwainua. Lakini suala la tatu ambalo ni msingi wa kutengeneza ilani hii ni mfumo wa biashara na viwanda ambao haupunguzi kasi ya bidhaa zinazoagizwa kutoka nje. Ilani hii imeangalia uwezekano wa kupunguza kasi hiyo na kuwa na uzalishaji wa angalau 80% ya bidhaa kutoka ndani ya nchi. Lakini pia suala la nne ni mashaka endelevu ya huduma za nishati na maji ambayo imekuwa kilio cha wananchi walio wengi, mashaka ya uhalifu, ufisadi na kutokuwepo kwa utii wa sheria. Lakini kuna matumizi mabaya ya taaluma na kufeli kwa utoaji huduma kwa watendaji. Suala la saba, umaskini uliokithiri na kukosekana kwa usawa wala uwiano ambao wananchi wengi wamedhani ni miongoni mwa matatizo ambayo yanawadumaza. Suala la nane ni sekta ya kilimo iliyoshindwa kuleta tija stahiki kwa wananchi. Na suala la tisa ni mfumo wa elimu ambao wenyewe umefeli kuihudumia serikali na jamii. Na suala la 10 ambalo limekuwa msingi wa kuandika ilani hii ni mfumo wa huduma za afya ambao umefeli na kushindikana kusimamiwa na serikali yenyewe. Haya ni mambo muhimu 10 ya msingi ambayo yametumika kuandaa ilani na kuleta jinsi chama kitaweza kuleta utatuzi wa masuala haya ili kuwainua wananchi. Hali ya Zanzibar tunayoitaka ifikapo 2030, tumetaja mambo matatu muhimu ambayo ilani pia imeyazungumza kwa kina. Suala muhimu ambalo wananchi wengi wanalilia nalo ni suala la mamlaka kamili ya Zanzibar, na tunadhani kwamba ifikapo 2030 Zanzibar iwe ni yenye mamlaka kamili ya kitaifa na kimataifa, kutaka kuifanya Zanzibar kuwa na nguvu za kutosha za kusimamia uchumi wake kupitia rasilimali zake, sheria zake na kuanzisha sera zinazolinda maslahi ya wananchi wake, huku ikiheshimu makubaliano halisi ya muungano wenye usawa na wa heshima. Ilani hii inakubali na inapendekeza kuwepo kwa muungano na mamlaka kamili, haizungumzii kuvunjika kwa muungano. Waheshimiwa, suala la pili ambalo linazungumzia Zanzibar tuitakayo kuelekea 2030 ni utengamano wa kijamii. Inafahamika kwamba utamaduni na ustaarabu wa Mzanzibari ni mshikamano, umoja wa kijamii na kusaidiana. Ifikapo 2030, ilani hii inaelekeza kwamba utengamano wa kijamii utarudi na kuwa ni sehemu ya utamaduni wa jamii unaorithiwa na kuzidi kustawi kwa vizazi vyote vijavyo. Na suala la tatu muhimu ambalo ilani imeangalia kuelekea 2030 ni utalii na uchumi, kwamba Zanzibar ya 2030 iwe inajivunia kuwa kitovu cha utalii wa hadhi ya kimataifa kinachotegemea miundombinu ya kisasa, usimamizi bora wa mazingira na sera za ecotourism zinazolinda na kuendeleza rasilimali za asili. Katika ilani hii kuna sura 33 kama nilivyosema. Ya kwanza kwenye yale mamlaka ya Zanzibar na utawala, kuna sura inahusiana na hadhi ya Zanzibar na masuala ya muungano. Sura ya pili ni mahusiano ya kikanda na kimataifa, ikiwemo masuala ya diaspora yametajwa kwa ufasaha na mikakati ya kuendeleza na kunufaisha na kunufaika na diaspora wa Zanzibar walioko nje ya Zanzibar. Lakini ya tatu ni mfumo wa sheria na utoaji wa haki. Sura ya nne ni serikali za mitaa na ushiriki wa wananchi. Katika ilani zetu zilizopita, suala la serikali za mitaa na ushiriki wa wananchi lilikuwa halikuzungumzwa kwa ufasaha kama sura, kama ambavyo ilani hii ya mwaka huu imelizungumza. Ni kwa kuona umuhimu wa serikali za mitaa kama ambavyo viongozi wetu maono yao wanahisi kwamba ndiyo mwanzo wa maendeleo ya mwananchi. Lakini sura ya tano ni ulinzi na usalama wa raia. Katika sehemu ya pili, utengamano wa kijamii na utamaduni, kuna sura mbili muhimu. Sura ya kwanza ni umoja wa kitaifa na mshikamano wa kijamii, utamaduni, maadili, sanaa na michezo. Na sura ya nane ambayo iko kwenye utawala wa sheria ni mfumo wa rushwa na ufisadi. Sura ya tisa, utendaji na maslahi ya watumishi wa umma. Lakini sura ambayo fedha kubwa ya serikali imekuwa ikitumika vibaya na ilani zilizopita haikuwemo, hata ilani ya vyama vingine, ni sura ambayo inahusiana na manunuzi ya umma. 70% takriban ya fedha ya umma inafisidika kwenye manunuzi ya umma, na ilani yetu hii ina sura mahsusi kuhusiana na manunuzi ya umma, ikiwemo pia mambo ya outsourcing na kubinafsisha baadhi ya zile sekta muhimu. Lakini kuna sehemu ya nne, jamii na uchumi shirikishi. Kuna sura ya 11 ambayo inahusiana na vijana, wanawake, watoto na makundi maalum. Sura ya 12, elimu na stadi za ufundi. Sura ya 13, afya. Sura ya 14, huduma za maji, maji safi na maji taka. Sura ya 15, uchumi na uwekezaji. Sura ya 16 ni fedha, mipango, mikopo na mitaji. Sura ya 17, biashara na maendeleo ya viwanda. Sura ya 18, ajira na uwezeshaji kiuchumi. Sura ya 19 ni ardhi. Ya 20 ni kilimo na mifugo. Sura ya 21 ni zao la karafuu. Ilani zetu zilizopita na ilani za vyama vyote takriban haijalizingatia zao la karafuu kama suala muhimu katika uchumi wa Zanzibar. Ilani yetu hii imeliona hivyo. Sura ya 22 ni hifadhi ya jamii. Ya 23 ni maafa, huduma na hali ya hewa pamoja na misaada ya dharura. Sura ya 24 utafutaji na uchimbaji wa mafuta, gesi na madini. Sura ya 25 utalii endelevu na urithi wa kitaifa. Sura ya 26 ni nishati. 27 ni uvuvi, mazao ya baharini na usimamizi wa bahari. Sura ya 28 usafirishaji na uchukuzi. 29 ni ujenzi na makazi nafuu. 30 ni utunzaji mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. 31 ni mawasiliano na habari. 32 ni sayansi, teknolojia, uvumbuzi na ubunifu. Na sura ya 33 inahusiana na utafiti na maendeleo.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 2 55 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.